Jina la Bwana litukuzwe, wapendwa. Siku ya leo ningependa kusoma katika kitabu cha Zaburi 1 kuanzia mstari wa kwanza. Zaburi 1 mstari ni wa kwanza. Kabla hatujasoma neno hilo, ningependa tuombe ili kusudi Bwana atujalie. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya neno hili ndani ya kitabu cha Zaburi, ili kusudi Bwana neno hili litakapofikia watu wako ikaweza kuwa neno la baraka katika chaneli hii. Asante Mwokozi, maana unastahili. Katika jina la Yesu Kristo naomba na atakushukuru. Amen. Zaburi 1 kuanzia mstari wa kwanza inasema hivi: Heri mtu yule asiyeenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika baraza ya wenye wakosaji, wala hakuketi barasani pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezavyo. Jina la Bwana litukuzwe. Mtumishi wa Mungu sauti akafunuliwa neno hili, akaona heri mtu yule asiyeenda katika shauri heri mtu yule asiyeenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika baraza la wakosaji. Jina la Bwana litukuzwe. Yaani Mungu anataka watu ambao ni wema, watu ambao wanajua njia zake, watu ambao hawaendi katika baraza la mizaha, watu ambao hawaingii katika kusanyiko la wakosaji, watu ambao hawaendi katika njia za zisizompendeza Mungu, bali sheria ya Mungu ndiyo iwapendezayo, ndiyo wanayotafakari mchana na usiku. Jina la Bwana litukuzwe. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando ya vijito vya maji, uzaao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Jina la Bwana litukuzwe. Hati huyo mtu ambaye haendi katika baraza la wakosaji na wenye mizaha, huyo mtu ni kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji ambavyo linasaa kwa wakati unaofaa, unafaa matunda yake kwa wakati wake, na jani lake halinyauki. Ni mtu ambaye anaenenda katika njia za Bwana, huwatafakari njia za Bwana, huangalia mienendo za kuangalia, yani anaishi katika kuhofia Mungu, anaishi katika kutafakari neno la Mungu, anaishi katika kulipenda neno la Mungu. Anapoambiwa jambo lisilopendeza Mungu, yeye hulikataa. Yeye anaposikia baraza hili anaitwa katika baraza na hakuna mapenzi ya Mungu, yeye anajitenga nalo. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Si hivyo walivyo wasio haki, hao ni kama makapi yapeperushwao na upepo. Ati si hivyo watu wasio haki, hao ni kama makapi wanaopeperushwa na upepo. Yaani vitu vya watu wasio haki ni kama makapi tu, ile fumbi ya mahindi, ile fumbi ya maharagwe ambayo inapeperushwa, inaondoka katika ngano, inatoka katika mahindi. Ndivyo hao watu wasio haki wanakaa. Kwa hiyo wasio haki hawatasimama katika hukumu, wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki. Wakosaji hawatasimama katika kusanyiko la wenye haki. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hiyo kwa ajili ya neno hilo, Bwana wa amani akawabariki watazamaji wanaolitasoma, watakayosikiza neno hili wakaweze kubarikiwa, na Bwana wa amani akawatende mema.
Amen.
Bwana wa amani akawainue na akawatende mema, mkazidi kuliona hilo neno katika Mteule Channel, mkabarikiwe, mkainuliwe katika jina la Yesu. Bwana wa amani awabariki, na muendelee kusubscribe na kulike channel ya Mteule Productions. Amen. Barikiwe.